Na baadhi ya walimu wa shule za msingi na zile za sekondari hapa mjini Nairobi wamepata mafunzo kuhusu teknolojia ya akili unde, yani AI, ili kuwawezesha kutoa mafunzo mbalimbali kwa shule zao. Kulingana na walimu hao, mafunzo hayo yanawasaidia kuwa na mbinu ya kuelewa masomo ya mtaala wa CBC. Mpango huo unatarajiwa kuendelea kutolewa kote nchini ili kuwafikia walimu wote hadi maeneo ya mashinani.
Trained. And the address.
New data that isn't.
So, and for some, the CS would be the current CS. So just put
Are teaching teachers or educators on taking them through how to experience artificial intelligence in general and how to make learners to understand the importance of artificial intelligence, how to prepare the current learners into the future of work.
Kitu cha kwanza lazima ufahamu kuwa the world is rolling into technology. The world is changing. The world people are they're being elevated within technology. So ukitaka kukua na knowledge, na vile tumesema knowledge ni power, ni lazima mafunzo kama haya, vile umeniuliza kama yatakuwa manufaa, yatakuwa na manufaa zaidi kwa sababu yatafanya mambo yawe mepesi na watu wajifunze mengi.
The AI tools and how to incorporate this AI in their teaching, and how it can help them as a teacher to make teaching easier for them, and also how they can pass that over to their learners. You'll get that they will impact like 300 students.
Wawakilishi wadi kutoka bunge la kaunti ya Kisumu.